Alafu akaongea akasema hivi, akasema Kesedee alisema kupitia jina haiwezi katokea kuwa uokovu.
Ndio. Okay.
Akasema kupitia kumlilia Mungu haiwezi katokea uokovu.
Ndio. Okay.
Kesedee ni mwongo, anapachika vitu ambavyo haviko kwenye Biblia.
Okay.
Kupitia kumlilia Mungu haiwezi katokea uokovu. Kwa nini alisema hivyo? Alisema hivyo kwa kule kuchukia kuona nilisema kwamba jina la Ismail ndio inatokea uokovu, kwa sababu Ismaili, Mungu alisema umpange huyu mtoto jina lake Ismail, maana yake ni Mungu anasikia kilio cha watu.
Sawa sawa.
Ndio nikaonesha sasa Mungu kusikia kilio cha watu inamaanisha uokovu, ikiwa na maana kwamba yeyote akiwa ni Mwisraeli, akiwa si Mwisraeli, akiwa ni Mwarabu, akiwa ni Mzungu, akiwa ni Mtanzania, akiwa ni Mwafrika, atakapomlilia Mungu na Mungu akamsikia, itakuwa tayari hapo inaitwa ni Ismail, na hiyo inatokea uokovu.
Okay.
Na nikatoa na andiko. Sasa yeye hakupenda hilo, wala haiwezekani kabisa itokee uokovu kwa Mungu, kwa Mungu kumlilia haiwezekani. Sasa nataka tusome andiko niweze kumjibu na atusikie majibu yetu na aone kama kumlilia Mungu ambayo maana yake ni Ismaili ndiko kunakotokea uokovu.
Sawa sawa.
Soma hiyo andiko.
Zaburi 145 mstari wa 19 anasema, hutimiza matakwa ya wote wamchao, na pia husikia kilio chao na huwaokoa.
Unaona bana, uokovu unakuja baada ya nini? Ni baada ya Mungu kuwasikia kilio chao.
Sawa sawa.
Mungu anatia uokovu wake. Sio hiyo tu, tusomee 34:7.
Kitabu gani?
Hiyo hiyo Zaburi.
Zaburi 34:7.
Uanzie 6.
Nianzie 6. Sawa, mstari wa 6 anasema, masikini huyo aliita, Bwana akasikia, akamwokoa na taabu zake zote.
Unaona bana?
Malaika wa Bwana huwazungukia wamchao na kuwaokoa.
Unaona sasa bana.
Ndio.
Andiko ya kwanza 145:19 inasema walimlilia Mungu akawasikia akawaokoa.
Ndio.
Hiyo nayo inasema walimlilia Mungu akawasikia akaokoa, na Bwana yu karibu na wale wenye kumlilia.
Okay.
Sasa rukia 17.
17.
Uanzie 16.
Zaburi.
Hiyo hiyo 34.
Zaburi 34:17.
17 hadi 18.
Mstari wa 17 anasema, walilia, walilia, naye Bwana akasikia, akawaponya kutoka kwa taabu zao zote.
Naam.
Bwana yu karibu nao waliovunjika moyo na huwaokoa waliopondeka roho. Mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana kutoka kwayo yote.
Bwana, rudia.
Lakini Bwana kutoka kwayo yote.
Unaona sasa bwana.
Ndiyo.
Mateso ya mwanadamu ni mengi. Anapomlilia Mungu, Mungu anakuwa ni mwenye kumsikia.
Ndiyo.
Kwa hiyo aliposema kwamba kumlilia Mungu haiwezi katokea wokovu, kakosea. Ni kwa sababu aliongea kwa chuki.
Okay.
Lakini ni kweli, ni maandiko yamekauka hivyo. Kwa hiyo kumlilia Mungu ndio uokovu wa binadamu. Tukirudi nyuma sasa, maneno haya ya kumlilia Mungu na Mungu anakusikia na ndio unapata uokovu, ndio inakuja kwa maana ya Ishmaeli. Maanake ni Mungu anasikia. Na kitabu kinasema Mungu akisikia ndio uokovu, ikiwa na maana kupitia Ismail ndio agano lenyewe la Ismail. Alafu kitu kingine mimi nitaongeza simulizi.
Ndiyo.
Kama siku ile nilivyokuwa ninaongea, watu wanapuuzia, ndugu zetu wanapuuzia neno jina.
Okay.
Kwenye jina analolipanga Mungu kuna kitu kikubwa sana anachokilenga Mungu. Si kwamba ni jina jina tu kama alivyosema, akasema mbona Musa aliitwa kuokotwa? Mbona hivi, mbona hivi? Yeye alikuwa anataka afike tu akanushe kama kwa jina la mtu haiwezi kuwa ndio wokovu. Lakini ni kudanganyika. Sikia hapa katika kamusi ya Biblia inatutafsiria wana wa Israeli walivyokuwa wanapanga watu wao majina. Ilikuwa na malengo. Hasa hasa kama yule mfano aliyekuwa anapewa jina na Mungu. Tusomee hapa. Hii ni kamusi ya Biblia ukurasa wa 126.
Sawa.
Tusomee hapa jina.
Sawa.
Tupe sasa maelezo, wanasemaje kuhusiana na mambo ya kupanga jina.
Sawa. Hii ni kamusi ya Biblia Don Fleming, ukurasa wa 126 anasema, jina kwa Waisraeli wa wakati wa Biblia, jina la mtu lilikuwa na maana kubwa zaidi kuliko katika nchi nyingi siku hizi.
Naam.
Haya yanahusika na kutoa majina na vile vile kwa kutumia majina.
Naam.
Majina yaliyotolewa kwa makusudi. Mambo mengi yalishawishi wazazi wa Israeli katika kuchagua majina kwa watoto wao.
Naam.
Mara nyingine jina lilihusika na matukio yaliyotokea wakati wa kuzaliwa kwa mtoto.
Naam.
Mara nyingine wazazi walitoa majina yaliyoonyeshwa furaha au huzuni zao wakati wa kuzaliwa kwa mtoto.
Naam.
Au walionyesha matumaini yao kwa ajili yao au kwa mtoto aliyezaliwa.
Naam.
Mara nyingine Mungu aliwaagiza wazazi watoe majina yaliyokuwa na maana ya unabii kwa mambo ya usoni.
Hapo unaona sasa kaka yangu.
Ndio.
Kwa hiyo yule ambaye Mungu anasema umpange jina lake ilikuwa ni maana ya kinabii.
Okay.
Kwa hiyo jina si kitu cha upuuzi upuuzi tu. Na ndio maana Biblia nilikwambia siku ile nikakwambia kama sio bure Mungu kumpanga Isaka, maana yake Isaka haikukuwa bure.
Okay.
Sio bure Mungu kumpanga Ibrahimu, maana yake Ibrahimu haikukuwa bure.
Ndio.
Si bure Yakobo kupangwa jina Yakobo, sio bure. Kwa hiyo Mungu alipokuwa anapanga jina, anamwambia mzazi wa mtoto kwamba umpange huyu mtoto jina lake hivi, haikukuwa kupanga maana maana tu. Kuna wengine walipangwa majina bila Mungu kusema mpange jina lake, kama Musa.
Okay.
Musa ni jina, si kwamba Mungu ndio alipanga, kwa sababu hakutegemea ukombozi au hakutegemea agano kupitia jina la Musa. Lakini kwa yule ambaye Mungu alisema muite jina lake hivi, alikuwa na maana ya unabii.
Okay.
Isaka akaitwa Isaka, ilikuwa ni unabii na agano ambalo alikuwa akipewa. Ismaili, Mungu alipompa jina akamwambia katika 16:9 umpange jina lake Ismail, maana yake ni Mungu anasikia kilio. Hiyo ilikuwa ni unabii. Unabii gani? Ikiwa na maana kwamba watakapokuwa wanamlilia watu na Mungu anawasikia, itakuwa na maana ya huyu Ismaili, na ndiko kutapatikana uokovu.
Okay.
Kwa hiyo nikisema kupitia Ismaili ndiko kuna uokovu wa ulimwengu mzima, mimi nitakuwa naenda kwa njia ya elimu, nitakuwa sinakosea. Ndio maandiko yanavyotupeleka hivyo. Uokovu wa walimwengu uko kwa Ismaili, kwa maana kwamba Ismaili maana yake ni Mungu anasikia kilio cha watu, na Mungu anaposikia kilio cha watu ndio anawaokoa, na kusikia kilio cha watu kwa Mungu ndio maana yake Ismaili kwa lugha ya Kiebrania. Nani ambaye atamlilia Mungu, Mungu asimsikie hapa? Hakuna. Watu wote, kabila zote, wana wa Israeli, Waarabu, Waafrika, Wazungu, wanapomlilia Mungu na Mungu anawasikia, watakuwa tayari wanapitia kwenye agano la Ismaili kupitia jina lake. Ndio kitabu hapa kinasema Mungu anapomwambia mtu mpange jina fulani, inakuwa na maana ya unabii. Sasa ikiwa Mungu alisema Ismaili umpange jina lake Ismaili, Mungu alikusudia unabii kutoka kwa Ismaili. Ndio sababu katika Mwanzo 16:9 ukisoma hapo na ukisoma katika tafsiri hii ya Verbum inasema Mungu alikusudia kwake kutoka mtume. Tusomee kidogo hapa kisha tu tumemaliza maliza.
Mwanzo
16:7 mpaka 9.
sawa, Mwanzo 19 16.
16.
Sawa, mstari wa 7. Mstari wa 7, malaika wa Bwana akamkuta penye chemichemi ya maji huko jangwani, chemichemi iliyo katika njia ya Suru. Akamwambia Hagari mjakazi wa Sarai, watoka wapi tena waenda wapi? Akajibu, namkimbia bi mkubwa wangu Sarai. Malaika wa Bwana akamwambia, rudi kwa bibi mkuu wako ukanyenyekee.
Unaona sasa hapo bwana. Sasa tupe ufafanuzi wake. Wanachambua nini wasomi wa Biblia, watafsiri wa Biblia?
Okay. Malaika wa Bwana maana yake Mungu mwenyewe akionekana mbele za watu kwa matendo yake au kwa umbo fulani.
Tafsiri ya 9.
Okay, 16:9 anasema ukanyenyekee chini ya mikono yake. Udhalimu wa Sarai si tendo la haki mbele ya mjakazi wake Hagari, lakini Hagari naye anaalikwa jiokoe na kilema chake cha majivuno na madharau mbele ya bibi wake mkuu. Ndipo wewe Hagari una haki ya kuwaza kama thamani yako ni kubwa zaidi kuliko yale unayotolewa na jamii. Lakini ikiwa kama Bwana aruhusu ufedheheshwe kwa njia ya matokeo ya maisha na ya watu, wewe uzidi tu kumtumainia na ujue kama fedhea hiyo inakutayarisha kwa utume ulio kubwa zaidi kuliko ule uliokuwa ukiwaza.
So unaona sasa bwana. Kwa hiyo Ismaili ndugu yangu ni unabii, ndio kitabu hapa watafsiri wanasema ni Mungu anamuandaa kutokea kwake utume mkubwa. Kwa hiyo Ismaili Mungu alipompanga jina, maanake Mungu anasikia, inamaanisha kila mwenye kumlilia Mungu pale tayari ameshaingia kwenye agano ya Ismaili. Kila mtu anaijua kama mimi namuombaga Mungu, mimi namuomba, yeyote yule ambaye anajua mimi namuombaga Mungu na nataka Mungu alisikie kwa maombi yangu, ukisha kuwa na hiyo nia tayari umekwisha ingia kwenye agano ya Ismaili. Ukikataa ndio hivyo hivyo, ukikubali ndio hivyo hivyo. Ismaili kateuliwa agano lake kupitia jina lake.
Na ndipo alipokuja Bwana Mtume Muhammad kutoka kwenye kizazi cha Ismail. Mungu akasema la taknatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru jamia, ombeni mtakavyo, Mungu atawapa rehma.
Sawa sawa.
Unaona bana, msikati tamaa na rehma ya Mungu, msikuwe na wasiwasi pindi mnapomlilia Mungu atawapeni, Mungu atawasameheni. La taknatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia innahu huwal ghafurur rahim. Msikati tamaa na rehma za Mwenyezi Mungu. Mungu yuko tayari kuwarehemu na kuwasikiliza kwa yale mnayoiomba. Mungu anasema idiuni astajib lakum, niombeni mimi nitakupeni. Maneno hayo ni ukamilifu wa agano ya Ismail.
Sawa.
Sawa kaka eh?
Sawa.
Basi kiufupi ndugu yangu ndio hivyo. Kama alikuwa anasema kwamba kumlilia Mungu na Mungu akakusikia si uokovu, kadanganyika. Maandiko yanasema ni uokovu.
Sawa.
Na huyo uokovu kwa Mungu kuwasikia waja wake ndio agano la Ismaili kupitia jina lake.
Sawa sawa.
Sasa nikija hapa katika jambo la kufuata, na ndio kama tutakuwa tumemalizia, kutabakia moja nafikiri, moja.
Okay.
Alisema hivi, akasema kwamba katika Kumbukumbu la Taurati 33:8 Kesedee alisema kunapokuwa kumeitwa Masa, soma hiyo andiko.
Ndio. Ndio. Sawa. Sawa. Mstari wa 8 anasema akamnena Lawi, Thumimu yako na Urimu yako vina mtakatifu wake aliyemjaribu huko Masa, akateta naye kwenye maji ya Meriba.
Rudia tena.
Akamnena Lawi, Thumimu yako na Urimu yako vina mtakatifu wako uliyemjaribu huko Masa, akateta naye kwenye maji ya Meriba.
Unaona sasa bana eh? Kitabu hapa kinasema kwenye maji ya Meriba, Masa.
Ndio. Ndio.
Tukirudi juu inaonekana Masa ni moja katika watoto wa Ismaili, mtoto wa saba.
Ndio.
Kwa hiyo kitendo hicho walichosema kwamba Mungu akaangaza akatoa unabii wake hapo akawapa baraka hapo ni Parani, ikiwa na maana hapo ndio Masa, na hapo tukasema ni Arabuni.
Sawa sawa.
Yeye akasema hapana, kama ulitia Masa haimaanishi ni hapo Arabuni, kwa sababu Musa katika Kutoka 17 alipaita mahali pale Masa.
Kutoka 17.
Andiko alilolitoa Kutoka 17:7.
Okay. Mstari wa 7 anasema akapaita mahali pale jina lake Masa na Meriba kwa sababu ya ugomvi wa wana wa Israeli na kwa sababu walimjaribu Bwana wakisema, je, Bwana yu kati yetu au sivyo?
Unaona sasa bana, ndio akasema, unaona hapa Musa alipaita Masa.
Ndio. Ndio.
Kama alipaita Masa inamaanisha haikukusudia Masa ya watoto wa Ibrahimu, ndicho alichoongea.
Ndio. Ndio.
Lakini kaona amekosea sana. Yote hiyo amekwenda kwa manuizi ya kunipinga. Hata kama nitakuwa niko sahihi, maadamu imekwenda kinyume na imani yake lazima nipinge tu.
Sawa. Sawa.
Lakini sio hivyo, nilichokiongea ndio kiko sahihi.
Ndio.
Lakini Musa alipaita mahali pale Masa, haikukuwa na maana kwamba anapaita ndo inaanzia hapo. Hapana, alipaita Masa kwa sababu Masa ni katika utawala na ukoo na kizazi cha Ismail, na kupaita Masa haimaanishi kwamba imeanzia kwa Musa. Nataka tutoe mfano eh?
Ndio.
Ibrahim, tusomee Mwanzo.
Mwanzo 21 mstari wa 14 anasema Abraham akaamka asubuhi na mapema, akatoa mkate na kiriba cha maji, akampa Hajiri, akamtwika begani pale, na kijana akamruhusu, naye akatoka akapotea katika jangwa la Beersheba.
Unaona hapo bana, hapo Ibrahimu hajafika hapo, lakini tayari kumeitwa Beersheba.
Ndio. Ndio.
Lakini baadaye Ibrahimu akafika hapo. So unaona kabla Ibrahimu, lakini pameitwa Beersheba kabla Ibrahimu hajafika.
Sawa sawa.
Lakini baadaye Ibrahimu alifika hapo akapaita jina lake Beersheba, na japo pameisha itwa Beersheba. Tusome Rukia 31.
Sawa. 31 anasema, okay, mnaanzia mstari wa 30. Akasema, hawa wanakondoo 7 majike utawapokea mkononi mwangu, wewe ushuhuda ya kuwa ni mimi niliyekichimba kisima hiki. Kwa hiyo akapaita mahali pale Beersheba, kwa sababu waliapa huko wote wawili.
Unaona bana, kabla hawajafika hapo paisha itwa Beersheba, lakini akapaita Beersheba haimaanishi kupaita hapo pameanzia hapo, hapana. Na ndio Musa akapaita mahali pale Masa. Haimaanishi kupaita Masa ndio inamaanisha si kizazi cha Ismaili. La, kizazi cha Ismaili katika watoto wake waliitwa Masa. Ili wapate ushahidi, tusomee Mithali.
Aya ya kwanza anasema maneno ya Lemueli mfalme wa Masa aliyofundishwa na mama yake.
Inatosha.
Sawa.
Sasa tusomee ufafanuzi.
Mfalme wa Masa, jina la kabila la Kiishmaeli huko Arabia Kaskazini.
Unaona bana, wanasema maana yake ni hii, ni jina ya kabila ya watoto wa Ismaili. Tusomee ufafanuzi mwingine wa pembeni hapa.
Anasema Maneno ya Lemueli katika aya yanatoa picha nzuri ya nafasi ya wazazi katika elimu ya awali ya watoto wao, wakati aya ya 2 mpaka ya 9 zinafafanua majukumu yote ya mfalme na kile anachopaswa kukikwepa ili kuhakikisha utawala bora.
Utawala bora. Unaona bana. Kwa hiyo Musa anaposema akapaita jina lake Masa, ilikuwa ni kutimiza tu, kwa sababu ilikuwa ni maeneo ya Masa, akapaita jina lake hilo hilo. Kama vile Ibrahimu alipaita hapa Beersheba, ilikuwa ni jina lake hilo hilo. Kwa hiyo sio kitu cha ajabu. Kwa hiyo pale Parani kama tulivyosema ni maeneo ya Waarabu, haikukuwa Israel, na ndiko walikofika, na ndio unabii ukawa ni wenye kutimia.
Ngoja kwanza mwalimu, kabla tujaenda sana, hasa tukifata maana ya maneno ya maandiko yanavyokuwa yameandikwa sehemu. Tunaona tunaposoma mistari ya mwanzo tunaambiwa hii sehemu inaitwa Beersheba. Tunafika mbele Musa tunaona ndiye aliyepatungia jina Beersheba. Kwa hiyo mwalimu, nataka useme lile jina la Beersheba pale, nani aliyepatunga pale kuitwa Beersheba kama si Musa ndiye aliyepatunga, au hata yule mwandishi alivyo Beersheba?
Beersheba, Masa.
Kwa sababu wewe unasema Musa alikuja kuita sehemu inayoitwa Beersheba Beersheba, maana yake alirudia.
Hapana Musa, Ibrahimu.
Ibrahimu alikuja kuita sehemu inayoitwa Beersheba Beersheba, kwamba yeye alikuta tayari hilo jina lipo. Ni kama Musa pale alikuta panaitwa Masa na yeye akapaita Masa vile vile. Sasa tunataka tuangalie maana hiyo. Maana ya hapa sehemu kuitwa kwamba imeandikwa kwanza, mwandishi anaandika kwamba hii sehemu inaitwa Beersheba. Alafu tunaenda mbele tunaona aliyepatajia jina Beersheba ni Ibrahimu. Alafu nasema Ibrahimu naye alipakuta panaitwa Beersheba. Kwa hiyo nataka kusema hili jina nani aliliweka kama sio Ibrahimu ndiye aliyeanzisha. Mwandishi anavyoandika akawa tayari anapaita hivyo kwa kuwa anajua tayari Musa nani Ibrahimu tayari alikuwa ameshapapanga. Kwa hiyo wakati anaendelea ndo mwishoni anatutajia jina kwamba aliyepatunga Beersheba ni nani.
Sawa.
Kama vile ili turudi kwamba Musa naye alipaita pale Masa na pale palikuwa panaitwa labda Masa hata kabla, lakini yani mwandishi anaandika mwanzo kuhusiana na Masa, lakini mwishoni anatuambia ni nani aliyetaja jina lake pale kuitwa Masa.
Swali lako ni nzuri sana Bwana Simulizi, na mimi napenda kwa sababu unauliza nzuri na mtu mwingine anaweza kuuliza hivyo.
Sawa.
Musa alipaita Masa, alipanga hiyo jina Masa kwa sababu alijua ni katika kizazi cha Ismaili waliokuwa hapo, kwa sababu Masa ilikuwepo kabla hata Musa hajazaliwa.
Ndio. Ndio.
Ilikuwepo kwa maana ya kizazi, sio kwa maana ya eneo, ni kwa maana ya kizazi.
Okay. Sawa.
Musa akapaita hapo kwa hicho kizazi cha Waarabu, akapaita Masa kwa sababu ni maeneo ya watu wa Masa.
Lakini yeye amesema sababu ni kwa sababu walikuwa wanapigana na walikuwa wanaulizana kama kweli Mungu yupo.
Si ndio hivyo? Kwa nini alipanga hiyo jina ya Masa? Si kwa sababu maeneo hiyo ni maeneo ya Waarabu. Ndio maana alitia jina hilo, kwa sababu wenye jina lao walikuwa wameshafika hapo mapema kabla hata wana wa Israeli hawajazaliwa.
Okay.
Ni katika kizazi, ukisoma 25:13 utakutana Masa ni katika kizazi cha wana wa Ismail.
Ndio.
Na kitabu hapa wamefafanua hapo. Unaposikia neno Masa ni katika kizazi, utawala wa watoto wa Waarabu, yani kutoka kwa Ismail. Ndio maana Musa alipaita Masa kwa sababu wenye jina lao hilo walikuwa wameshafika hapo. Parani ni kwao, ni kwa Waarabu, walifika hapo mapema, wana wa Israeli wakafika hapo nyuma. Musa akapaita jina hilo kwa sababu wenye nao ndio watu wa Ismail wanaitwa Masa.
Okay.
Unaona sasa bana.
Ndio.
Ehe. Sasa katika kumalizia
Ndio.
akasema katika Yeremia 2:2.
Yeremia 2:2 anasema, nenda ukalie masikioni mwa Yerusalemu ukisema, Bwana asema hivi, na kukumbuka hisani ya ujana wako, upendo wa wakati wa kuposwa kwako, jinsi ulivyonifuata huko jangwani, katika nchi isiyopandwa mbegu.
Naam. Unaona sasa bana.
Ndio.
Ehe, mimi nikasema hapo kwa mujibu wa andiko hilo ni Mungu anawakumbusha wana wa Israeli walivyomfuata huko jangwani.
Ndio.
Jangwani gani? Parani.
Ndio.
Bimaana walipotoka Misri wakaja na vituo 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 mpaka wakafika pale Parani, walimkuta Mungu yuko hapo mapema kabisa, ni maeneo yake matakatifu. Kwa hiyo walimkuta Mungu hapo.
Sawa sawa.
Ndio Mungu anawaambia hivi, nifuateni Parani, nifuateni huko jangwani, ikiwa na maana kwamba huko jangwani ambako Mungu kuna uwepo. Tunaposema Mungu yuko huko, manake ni uwepo wa Mungu huko,
Okay.
ni mahala patakatifu. Alafu ukisoma 10 ndio inatafsiri kabisa, inasema vukeni mwende katika bahari ya Kitimu, muvuke bahari ya Kitimu mwende kwa Kedari.
Okay.
Kedari Biblia inatutafsiria katika Biblia Verbum chini kwamba Kedari ni Arabuni, ikiwa na maana kwamba hapo Parani Mungu anasema munifuate huko, mulinifuata huko Parani, na tunapata hapo Parani ni kwa watoto wa Ismail, yani Waarabu.
Okay.
Kwa hiyo anapowaambia wamfate huko, bimaana waende Arabuni kama Waislamu wanavyokwenda Arabuni kwa kila mwaka.
Okay.
Medadi sasa amejibu, anasema kama Mungu aliwaambia wana wa Israeli waende huko Arabuni waone, maana yake waende waone wenzao gisi bado wanaendelea kuabudu masanamu.
Okay.
Waarabu huko ni waabudu sanamu. Kwa hiyo wana wa Israeli, nendeni huko kwa Arabu, huko Parani, muone gisi wenzenu wanaendelea kuabudu sanamu. Nyinyi mnapata Mungu wa kweli, mnanipinga, lakini nendeni mkaone wenzenu wanavyoendelea kuabudu sanamu.
Okay.
Ndicho alicho tafsiri.
Ndio.
Lakini majibu yangu mepesi ni kumwambia hivi, sasa hiyo sanamu gisi inaabudiwa, walioiweka pale ni kina nani?
Ndio. Okay.
Sasa tusomee Nehemia hapo hapo kwenye simu yako.
Nehemia. Kwa hiyo ni kweli kumbe waliambiwa waende wakaangalie wenzao wanaabudu sanamu.
Kama ni hivyo sasa tuone ile sanamu iliwekwa na wanani mpaka itokee Waarabu waiabudu, kama nilivyosema.
Sawa, Nehemia ngapi?
Kusoma Nehemia
9 mstari wa ngapi?
9:18.
Mstari wa 18 unasema, naam, hata walipojifanyia ndama ya kusubu na kusema huyu ndiye Mungu wako aliyekupandisha kutoka Misri, tena walipokuwa wamefanya machukizo makuu, hata hivyo wewe kwa wingi wa rehema zako hukuwaacha jangwani, nguzo ya wingu haikuondoka kwao wakati wa mchana ili kuwaongoza njiani, wala nguzo ya moto haikuondoka wakati wa usiku ili kuwapa mwanga na kuwaonyesha njia watakayoiendea.
Rudia tena.
Naam, hata walipojifanyia ndama ya kusubu na kusema huyu ndiye Mungu wako aliyekupandisha kutoka Misri, tena walipokuwa wamefanya machukizo makuu.
Unaona bana, walitengeneza ndama, maanake wao wana wa Israeli walitengeneza masanamu.
Ndiyo. Okay.
Haikuwepo, ila wao wakaiweka, wakaanza kuiabudu, wakaanza kuabudu masanamu.
Wakaanza kuabudu masanamu.
Waliofanya kitendo hicho hapo Parani, yani hapo Arabuni, ni kina nani? Ni wana wa Israeli walipokuwa wanapita,
Ndio wakawaachia sasa Waarabu waendelee kuabudu sanamu.
wakawaachia Waarabu hapo masanamu, wakawa wanaiabudu hizo sanamu.
Okay.
Walipoiabudu sasa wakatoka.
Ndiyo.
Baadaye ikawaje? Mungu akawaambia sasa katika Isaya 42 42:11.
Okay.
Sikiliza kitu hicho.
Mstari wa 11 anasema, jangwa na miji yake na ipaze sauti zao, vijiji vinavyokaliwa na Kedari na waimbe wenyeji wa Sela, wapige kelele toka vilele vya mlima na wamtukuze Bwana na kutangaza sifa zake visiwani.
Unaona bana?
Okay.
Ehe, waachane na hayo masanamu, wamtangaze Mungu.
Okay. Sawa sawa.
Wanani? Waarabu, watoto wa Ismaili, wamtangaze Mungu, wasitangaze masanamu walioacha wana wa Israeli, bali wamtangaze Mungu na sifa zake. Na huyo Mungu atakayemtangaza ni Mungu gani? Ni Mungu wa Waarabu.
Okay.
Sawa, ni Mungu wa Waarabu. Yaani kitu cha ishara cha haki kilichokuwa hapo Arabuni, utukufu uliotokea hapo Arabuni, ndio kwa sababu kitabu kinasema utukufu wa wana wa Israeli waliokuwa nao umetokea kwa Arabu. Kwa hiyo watangaze huo huo utukufu wa Kiarabu ambao Mungu amesema nao, Mungu amefanya huo mpango, huo huo Mungu ndio watangaze.
Okay. Kwa hiyo hapa ni Waarabu ndo wanaambiwa, sio kwamba Waisraeli ndo walikuwa wanaambiwa hivi.
Sio sio Waisraeli.
Haya maneno hapa wanaoambiwa ni Waarabu.
Soma 42, rudia tena.
Si ndio? Hapa anasema jangwa na miji vinaipige kelele, jangwa na miji yake na ipaze sauti zao, vijiji vinavyokaliwa na Kedari na waimbe wenyeji wa Sela, wapige kelele kutoka vilele vya milima. Yaani ili hapa style andiko huwa tunalisoma mara nyingi. Nachojiuliza, huyu anayeambiwa hapa, yaani tuseme anayesema na yule anayeyasikia haya maneno ni Mwarabu. Yaani kuna Mwarabu hapa ambaye ndo anaambiwa.
Wanaoambiwa hapo ni Waarabu.
Okay. Lakini hawajui kama wanaambiwa wao.
Tayari wanajua. Si Mungu anakuambia walimfuata kule.
Okay.
Sasa alikuwa anafanya nini Mungu kule?
Okay.
Maana alikuwa kule ili aongee nao, atimize unabii wao. Watu wa mataifa na wao wapate ukombozi kupitia huyo uzazi.
Okay. Kwa sababu najua hapa Isaya alikuwa anaongea na Waisraeli wenzake.
Naam.
Kwa hiyo haya maneno yanavyotamkwa najua ni Isaya na Waisraeli, sio Isaya na Waarabu.
Sasa Mungu anaweza kumwambia mtu kitu na anakuwa anamwambia mtu mwingine. So unaona hapo kama ni Isaya, Mungu anamwambia we Isaya, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Lakini kuhusu wengine Mungu anasema watangaze.
Okay.
Sio tangaza wewe. Watangaze. Kwa sababu kitabu
Lakini nabii anayekuja kufikisha maneno ni Isaya, ndo na wasiwasi kwamba huyu Isaya kweli alienda kwa Waarabu kuambia hivi.
ndio
Ndio maana anasema wao wanajua kwamba wamepewa kazi ya kumtangaza Mungu.
wanajua, kwa sababu Mungu ameshaongea kule nao. Kama Mungu alisema iko namjulisha Isaya, alikuwa anawaonyesha kama kule nitaongea nao.
Okay.
Ndio sababu alikuwa anawaambia Isaya, akawaambia wana wa Israeli.
Okay.
Maneno hayo Yeremia aliambiwa na Mungu, Yeremia akawaambia wana wa Israeli. Yote hiyo ilikuwa ni ujumbe wa Mungu kuonesha kama hao watu kinyume na nyinyi watapata ukombozi vipi?
Okay.
Watapata na wao Mungu wao vipi? Ndio alikuwa anawaambia wana wa Israeli.
Manabii wa wana wa Israeli wawaambie wana wa Israeli gisi wenzao watakavyopata uokovu. Ndio maana Mungu alikuwa anasema hapo na Isaya, Isaya watangaze hawa Waarabu nao watangaze imani, watangaze utukufu wangu mimi.
Okay. Okay.
Unaona bana, na wao ndio waliopewa majukumu ya kumtangaza Mwenyezi Mungu. Sasa na kwa hiyo kabila ndiko alikotokea Bwana Mtume Muhammad. Sasa kama Biblia imesha sifu kizazi cha Ismaili kimtangaze Mungu, akatokea Muhammad akamtangaza Mungu, vipi wewe umkatee Muhammad kama ni muongo? Huku kitabu kisha sema kama hicho kizazi matangazo yao ni Mungu anaijua na anaisapoti. Kwa nini wewe umkatee Muhammad kwamba anachokisema ni uongo, na japo Mungu ameisha sema kwamba katika kizazi wamepewa majukumu ya kumtangaza Mungu? Ni kule kutokufahamu na chuki tu.
Sawa sawa.
Unaona shekhe wangu.
Yeah.
Kwa kumalizia nafikiri ndio hivyo. Waliokuwa wanatia masanamu hapo walikuwa ni wana wa Israeli, lakini baada ya kizazi na kizazi alipokuja Bwana Mtume Muhammad, ukisoma Quran 98:2, basi Mungu akamwambia sasa vunja hayo masanamu.
Okay.
Muhammad akayaondoa kabisa, yakatoka kabisa. Yalikuwa yanabaki hapo, lakini akaondolewa na Bwana Mtume Muhammad. Mpaka leo ukifika hapo sanamu hakuna, inafanyiwa ibada kama kawaida.
Okay.
Kiufupi ni kwamba kutokana na maalumati zote ambayo Medad alikuwa anasema kwa kudai ananijibu mimi, alikuwa amekosea, hakunijibu popote, alikuwa anapinga tu kinyume na haki niliyoiongelea kwenye Biblia. Kiufupi ni kwamba Bwana Mtume Muhammad alitoka kwenye kizazi hicho, na Ismail kupitia jina lake ndiyo ukombozi na ndiyo agano kwa ajili ya uokovu wa walimwengu wote.
Sawa sawa.
Na mpaka kiyama hakuna nabii baada ya Bwana Mtume Muhammad. Mtume itabidi kwa karne yake hii afatwe mpaka kiyama. Yaani mwanadamu anapojikuta yu hai, ana uwezo, ni kumfuata Bwana Mtume Muhammad, si kumfuata tena Yesu. Kipindi cha kumfuata Yesu kimepita. Kama alivyosema, mimi mnifuate kwa muda, ningali hapa, nikitoka hakuna tena kunifuata. Basi kiufupi ndio hivyo, nimemaliza majibu kwa kumjibu, kumkosoa Bwana Medad.
Sawa sawa, labda tumalizie tuwage watazamaji.
Kiufupi ni kwamba ndugu zangu, kama tulivyokuwa tunaongea, tumemaliza vipindi na bado tuko tunaendelea. Wale wenye usaidizi wao wa mawazo, fikra, bado tunawakaribisha. Kama utakuwa na fikra aina yoyote, usaidizi aina yoyote, basi tunakukaribisha ndugu yangu. Tumia namba ya 07 62 41 61 69, au utaongeza alama ya nyongeza, kisha unatia 255, kisha unatia 62 41 61 69, utakuwa umenipata kwa WhatsApp insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kama tembelea channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe ili kuanza kupata kila video tunayokuwekea. Asante.